Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya suratu Al-Kahfi, leo tunaondokea aya nambari 11. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Tumeona huku tumeondoka na aya mpaka zimetupeleka kwenye pango, kwamba wale vijana wamefika pahala wakakimbilia kwenye pango. Idh awal fityatu il kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Wakamuomba Mola wao awaandalie lolote lile ambalo la kuwaelekeza kufanya jambo lolote ambalo litakuwa na manusura na wao. Allah anasema fadharabna ala adhani, tuliziba kwenye masikio yao wakawa hawasikii sauti yoyote ya mwenye sauti. Fadharabna ala adhanihim, tuliziba masikioni mwao, yani kutokusikia sauti ya yoyote, kwa maana kama tuliwalaza, tunasema kilala manake usikii. Fadharabna ala adhanihim, tukaziba katika masikio yao kutokusikia sauti yoyote, fil kahfi, katika lile pango, sinina adada, kwa miaka mingi yenye idadi. Fadharabna ala adhanihim, tukaziba katika masikioni mwao kutokusikia sauti yoyote, fil kahfi, katika lile pango, sinina adada, kwa miaka yenye idadi mengi. Taona huko mbele yametajwa 309. Wakawa wamelala pale hawasikii chochote ambacho kinazungumzwa au kelele yoyote inayopigwa wao hawasikii, kwa sababu wamelala. Anasema thumma baada sairihim, kisha baada ya kwenda kwao, walujuihim, na kukimbilia kwao, ila alkafi, katika pango, dharabna ala adhanihim, tuliweka kwenye masikio yao hijaba, kiziwizi, an simai alaswati, kuto kusikia sauti zozote. Wa alqaina alaihim an-nauma, na tukawapelekea juu yao usingizi wakalala, awaman kathira, miaka mingi. Thumma baada sairihim, kisha baada ya kwenda kwao, walujuihim, na kukimbilia kwao, ila alkafi, katika pango, darabna ala adhanihim, tulizuia au tuliweka katika masikio yao hijaban, kiziwizi cha kutokusikia, an simai aswati, kutokusikia sauti. Wa alqaina alaihim an-nauma, tukawapelekea au tukawaingizia wao usingizi wakalala pale, awaman kathira, miaka mingi sana walilala pale. Thumma ba'athnahum, mwisho wa siku tukawaamsha. Hii ba'tha hapa sio ya kufufua, hawakufa wale, walilala tu, walilazwa. Thumma ba'athnahum, kisha tukawaamsha kutoka usingizi wao wa miaka mingi waliolala pale. Lengo la kuamsha ni nini? Lina'lama, ili tujue au tudhihirishe, ayul hizbaini, ni lipi katika makundi mawili, ahsa, ambalo limehifadhi zaidi, lima labithu, kwa kile walichokikaa pale, amada, muda. Tujue kwamba nani wenye hesabu na nani hesabu wanakuwa hesabu za wapiga chenga. Na hapa tunaoneshwa jamani kwamba kumbe Waislamu tunatakiwa tuwe na hesabu za kuangalia na kusoma sira, kujua kwamba huyu aliishi wapi miaka mingapi, huyu alikaa hapa siku ngapi. Tuko pamoja? Ni kitu ambacho muhimu sana. Ndio Allah asema aliwaamsha kusudi lina'lam.
Thumma ba'athnahum, kisha tukawaamsha, lina'lama, ili tufahamishe watu wafahamu, ayul hizbaini, ni lipi katika makundi mawili yale, ahsa, lililodhibiti, lima labithu, kwa ule waliokaa pale, amada, muda wamekaa muda gani. Thumma ba'da naumihim tawil, kisha baada ya kulala kwao kwa muda mrefu, aikadhnahum, tuliwaamsha, lina'lama, ili tufahamishe, ilma dhuhurin, ufahamishaji wa kudhihirisha, ay taifataini, ni lipi katika makundi mawili, almutanaziataini, katika yale yenye kuzozana, fi amadi mukthihim, katika muda wa kukaa kwao, fil kafi, katika pango, tujue na wajue wengine, a'lama bimiqdari, ni kundi gani linalojua zaidi muda, dhalika alamadu, ya muda huo waliokaa. Thumma ba'da naumihim tawil, kisha baada ya kulala kwao kwa muda mrefu, aikadhnahum, tuliwaamsha, linalama, ili tufahamishe, ilma aldhuhuri, elimu au dhihirishaji, elimu ya kudhihirisha, yani watu wadhihirikiwe wajue, ayu taifataini, ni lipi katika makundi mawili, almutanaziataini, ambalo lenye kuzozana, fi amadi, wanaozozana kuhusiana na muda, mukthihim, ya kukaa kwao, fil kafi, katika pango. A'lam bimiqdari, ni lipi linalojua zaidi miqdari, kiwango, dhalika alamadi, ya huo muda waliokaa, wamekaa kwa muda gani, kundi gani linajua hesabu zaidi, limedhibiti, tujue. Nahnu nakusu alaika, sisi twakusimulia wewe Muhammad na wewe Muislamu unayesoma Qur'ani, twakusimulia nabaahum, habari zao, bilhaqi, kwa kweli kabisa. Hizi ni habari za kweli, hazina uongo ndani yake. Innahum fityatun, kwamba wale hakika walikuwa ni vijana ambao amanu birabbihim, walimuamini Mola wao, wazidnahum huda, na tukawazidishia uongofu. Na hii tunapata dalili kwamba kumbe imani inazidi na kupungua, Waliamini, Allah asema akawazidishia uongofu. Na hii ndiyo definition ya Ahli Sunna wal Jamaa, kwamba wanaamini kwamba imani ni kitu ambacho yankusu wa yazid, ni kitu ambacho kinapungua na kinazidi. Imani itashuka kwako pale utakapofanya maasi, na ukifanya taa imani inafanyeje? Inazidi. Nahnu nakusu alaika, hakika sisi twakusimulia wewe habari hizi msomaji, nabaahum, habari zao, bilhaqi, kwa haki, kwa kweli kabisa. Innahum fityatun, hakika wale walikuwa ni vijana, si wazee. Samahanini wazee kama mmo, mimi mwenyewe pia nishakuwa mzee. Tuwazungumze kidogo vijana, tuwape sifa zao, maanake wametajwa huko. Allah anasema innahum fityatun, hakika wale walikuwa ni vijana. Hapa tunachopewa na Qur'ani ni kwamba wewe kama ni mwanadawa, basi unatakiwa udili sana na vijana. Wazee samahanini, si maana yake kwa maana wazee waachwe nyuma, aa, lakini dili sana na vijana, kwa sababu vijana katika dini, ukisoma historia, basi wana historia kubwa sana ya kuipeleka dini mbele. Vijana siku zote ni watu ambao wanapenda kubadilika, si ndio kweli? Vijana wanapenda mabadiliko, hata kama kashikilia msimamo mbovu, lakini kijana mara nyingi akiona kuna haja ya kubadilika, basi hubadilika. Maana hawa Mujahidi, Imam Mujahidi rahimahullahu anavyosema yeye, anasema hawa vijana kabla ya kuamini walikuwa ni vijana ambao kwenye shingo zao walikuwa wananing'iniza vidani, hapana, masikioni wananing'iniza hirini. Huyo alikuwa ni machekubabu wa hali ya juu, walikuwa kwenye masikio yao wamening'iniza kwa kabla ya kuamini. Lakini walipoona zile ibada zilikuwa zikifanywa kwamba kila mwaka kunakuwa na sikukuu, sherehe kubwa kwao za miungu yao, wanalazimika wote waende, Basi wanakwenda kwa sababu ni vijana, wakawa wanajiongeza. Wazee mara nyingi wakishaingia kwenye mambo yao kuwatoa shida. Hata ukimpa mawaidha kwambia wewe mtoto wewe, nimekunawisha mavi mwenyewe, anaambia nini wewe? Wewe unazaliwa mimi nakuona bwana. Umekuja hapa we mtoto, hata wazee wako wamekuja kuhamia hapa, we hujazaliwa bwana. Unanambia nini mimi? Mara nyingi wazee 80 mkishika yenu hamtolewi huko. Na ndiyo maana hata pale Makka Makuraishi walikuwa wakaidi sana wale watu wazima, wachache ambao walikuwa wanakubali dawa, na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo vijana wale kumbe maskini, kila mwaka wakitolewa kwenda kuona zile ibada na sherehe, wanachukuliwa na wazee wao, wanakwenda wanaona, lakini wao rohoni mwao walikuwa wanachukia sana. Wanaona sasa kwamba hii sio ibada, huyu sio Mungu, kuabudishwa masanamu, wanaona haielekei hii. Lakini kila mmoja hamjui mwenzake maskini, kila mmoja ajijua mwenyewe tu kwamba ile bwana mimi sipendi, nachukia. Na inasemekana walikuwa ni watoto wa viongozi wale ambao walilazimika lazima siku zile wao wawepo tena mbele kabisa. Basi mpaka siku ilipofika, kwa sababu walikuwa wakichukia. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufundisha maratibi za dawa za kukataza uovu ziko tatu. Akasema kwanza, falyughayiru biyadihi, mtu atumie mkono wake, asipoweza fabilisanihi aseme, asipoweza fabiqalbihi, achukie. Na hii ni ya chini. Kwa hiyo maana kama adhafu imani itaanza hii kwanza. Kwanza utaanza kuchukia, kwa sababu kwanza huna uwezo wa kusema, kwa sababu ndio nilosoma kwamba imani inazidi na kupungua. Kwa hiyo kwanza utaanza pale namba ndogo, utaanza kuchukia. Ikiwa wachukia kweli yale maovu, utafika pahala mdomo utafumbuka, si ndivyo ilivyo? Sasa iko siku utasema bwana, lakini iko siku utafanya kitendo kabisa baada ya kusema. Kwa hiyo na wao kwa sababu wanachukia, siku ilipofika kweli wametolewa kwenye zile sherehe zao, basi watu wamekaa kwenye ibada waabudu, mmoja wao akatoka akenda akakaa pembeni kabisa, tena kwa kuchukia kweli kweli. Yani wale waliomuona walijua kwamba yule manake anaondoka kama anaguna kiasi fulani. Hakwenda kule, yani akaenda kakaa, kuna mti pembeni, kaenda kukaa kitako tena, akawa yani anachukia, yani anaonyesha kubeza kabisa ile ibada, tena kakaa kwenye mti. Kumbe ndio kalianzisha, kuna na wengine kumbe wapo. Mara na wapili naye kaenda pale, hawajuani hao, na watatu kaenda pale, mpaka wakafika hiyo idadi yao waliofika, wamekaa pale. Ndio habari baada ya pale zikapelekwa kwa mheshimiwa mkubwa kwamba bwana, kuna vijana fulani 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 fulani, hawa bwana inaonekana hawapendi hili jambo letu, na wameonesha kuchukia, wamekaa pembeni kabisa, wamejitenga leo na sisi. Ndio ikawa ile habari ya kwenda kukamatwa na kuletwa pale, yakatokea yale ambayo tuliyazungumza katika darasa iliyopita. Innahum fityatun, wale ni vijana. Halafu kijana akishaona jambo kwamba hili ndilo, shekhe, kijana huwezi kumtoa, yuko tayari kwa lolote. Ndio ile hata usemi wa Kiswahili pia umethibitisha hilo. Wanasema ujana ni wenda azimu. Sasa sijui kama ni sahihi, inakuwa ni huo ni wenda azimu, wakati mwingine wenda azimu, wakati mwingine sio wenda azimu. Yaani hii dini ina mchango mkubwa sana kwa vijana. Jambo lolote lile ukijiona wafanya harakati, vijana unao, basi jua utakwenda mbele. Ukijiona una wazee, samahani wazee, wamevuta miwani yao kama yangu, wasinzia wakiipandisha, wakikuangalia kwa chini hivi kama hivi, jua hapo huna kitu. Hakuna lolote ambalo utalipanga litaenda, kwa sababu mara nyingi wao ndio muda ushawapita. Mtu anajiona hata kusimama kwanza, akitaka kusimama kwanza mpaka aombe dua ndo asimame, Na hiyo dua saa nyingine ikubalike isikubalike, ashindwe kusimama. Anajifikiria mengi, anaona mimi naweza wapi? Lakini vijana wakiamua waweza.
Na jamii au dunia yalijua hilo kwamba vijana ndiyo nguvu kubwa. Wanasema vijana ndio nguvu ya taifa, si ndio? Wanajua hilo. Kwa hiyo innahum fityatun, hawa walikuwa ni vijana. Innahum fityatun, hakika hawa walikuwa ni vijana. Amanu birabbihim, walimuamini Mola wao. Wazidnahum huda, na sisi tukawazidishia uongofu. Nahnu natlauka ayuha rasul, sisi tunakuonyesha wewe mtume, ala khabarihim, juu ya habari zao, bisidqi, kwa kweli kabisa, alladhi, ukweli ambao la miryata maahu, hauna shaka ndani yake. Innahum shubanu, hakika hao ni vijana, amanu birabbihim, walimuamini Mola wao, wa amalu bitaatihi, na wakafanya matendo ya kumtii Mola wao. Wazidnahum hidayatan, na tukawazidishia uongofu, wa tathbitan ala alhaqi, na kuthibiti kwenye ile haki pasi na kutoka. Nahnu natlauka, tunakuonyesha sisi, ayuha rasulu, ewe mtume, ala khabarihim, juu ya habari zao, bisidqi, kwa ukweli kabisa, alladhi, ukweli ambao la miryata maahu, hauna shaka pamoja nayo. Innahum shubanun, hakika hawa walikuwa ni vijana, amanu birabbihim, walimuamini Mola wao, wa amalu bitaatihi, na wakafanya matendo ya kumtii. Wazidnahum huda, sisi hidayata, tukawazidishia uongofu, wa tathbitan ala alhaqi, na kuthibiti kushikamana na haki, kwamba hawakutetereka kabisa. Si maskhara kwamba kwenye kikao kama kile cha watu wakubwa, ni siku yao kubwa ya sherehe, viongozi wakubwa wako pale na maaskari wote, makamanda wako pale na maaskari wao, halafu wewe ndio ukaseme maneno pale ya kuonyesha kupinga na mambo yao. Shekhe, yataka hali ya akili kwa siku, lazima uthibiti kweli kweli, upate ithbati ya Allah akuthibitishe. Ndio ile wazidnahum huda. Na Allah anasema warabatna ala qulubihim, tulizitia nguvu nyoyo zao. Kama si hiyo nguvu, awe pale huwezi. Kigeuka huku unakuta jamaa huku kajaa huku, mote kajaa humu, si ndio? Wapo wengi tu, au sio? Alafu waheshimiwa wako pale, we unakataaje kwanza upinge mambo yao pale pale? Lazima uwe na moyo uliokuwa umethibiti kweli. Kwa hiyo Allah anasema warabatna ala qulubihim, tulizipa nguvu nyoyo zao kuweza kusimama kidete pasi na kutetereshwa. Idh qamu, pale walipoweza kusimama kwenye msimamo wao. Faqalu, wakasema baada ya kuulizwa, nyinyi tumesikia mnachukia, mnaabudia nini nyinyi? Lazima muabudie, tunakufanyia cha kukufanya. Wakasema, sikiliza mzee, rabbuna rabbus samawati, Mola wetu sisi ni yule Mola aliyeumba mbingu, sio wewe, sio masanamu, wal ardhi, na aliyeumba ardhi. Sisi pamoja na vitisho vyako utatufanya, tunasema lan nad'ua, hatutaabudia. We kama una cha kufanya tufanye. Vijana hao, lan nad'ua, hatutaabudia sisi min dunihi, kinyume cha yeye aliyeumba mbingu na ardhi, ilahan, kwa nakira, yoyote mwenye kuabudu si atuabudu. Kama kuna cha kufanywa tu hukumuni tu. Laqad qulna, na kama tukikubali kuabudia hicho mtakacho, itakuwa laqad qulna, kwa hakika itakuwa tumesema idhan, kwa hivyo shatata, tumesema maneno mabaya sana. Maneno gani waliosema? Ni ile ya kusema mtu la ilaha illa Allah, kwa sisi Muhammadun Rasulullah, kwa wao ni la ilaha illa Allah Isa Rasulullah, maana walikuja baada ya Isa hawa. Tumeshasema kwamba hakuna yoyote wa kuabudiwa ila Allah, halafu leo tuabudie, itakuwa lakad qulna idhan shatata, itakuwa tumesema maneno mabaya sana yaliyozidi katika ubaya. Hatuwezi kufanya hicho kitu. Warabatna ala qulubihim, tulizitia nguvu nyoyo zao. Idh qamu, Pale walipoweza kusimama katika msimamo wao, faqalu, wakasema, rabbuna, mola wetu, rabbus samawati, ni yule aliyeumba mbingu, wal ardhi, na ardhi, lan nad'uwa min dunihi, hatutaabudia kinyume cha yeye, ilahan, mungu yoyote hatuabudii, na tukiabudia, lakad kulna, tutakuwa tumesema, idhan, kwa hivyo, shatata, tumesema maneno mabaya sana, takuwa si ni waongo, tumeongopa kwamba tumesema, tumeshuhudia kwamba hakuna kuabudiwa ila Allah, kumbe tuna wengine tuabudia huku. Hatuwezi kufanya, tuna ahadi hiyo tumechukua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakawaina qulubahum, tukazitia nguvu nyoyo zao, bil imani, kwenye imani, wathibata alaihi, na kuthibiti kwenye imani zao. Lakini si kuthibiti tu, wasabr ala hajr, na kuweza kuvumilia kule kukimbia, kuhama, ukimbizi. Maana hilo nalo ndilo unawezekana ukathibiti kwenye haki ukasema kile kitakiwacho, lakini baadaye ukatetereka kwa sababu ya maudhi ya hijra. Si watu wote waweza kufanya hicho kitu, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala hijra akaipa malipo makubwa sana, kwa sababu ni ibada moja iliyokuwa inahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Yaani wewe hivi hivi tu wanasema wazungu from nowhere, uwache watoto, uwache wake zako, tupo uwache sijui mali zako, ukimbie unakwenda pahala hujui uendapo, umeacha kila kitu. Eti sababu nini? Eti kwa sababu Mungu wangu hapa nitakuwa sipati kumwabudu. Mungu wenyewe hata humuoni. Tuko pamoja? Hijra ina maumivu, maumivu makubwa kweli kweli yapo. Na ndiyo maana kuna wengine ambao walifanya hijra walirudi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna yule bwana mmoja Saadi bin Haula, mpaka Mtume anasema kwenye kile kisa cha Saadi bin Abi Waqas, mshasoma bila shaka au mshasikia. Saadi bin Abi Waqas alipokuwa kwenye maradhi, Mtume kaenda kumkagua. Kufika kule Saadi anamwambia Mtume, Rasulullah, nataka nitoe mali yangu sadaka yote nzima. Akamwambia hapana, usifanye hivyo. Je, thuluthi mbili? Hapana. Je, thuluthi moja? Akaambia thuluthi moja sawa, lakini ikiwezekana hata ukipunguza ni bora zaidi. Akamwambia kwa sababu wewe hautotoa chochote katika matumizi na chakula utachopeleka wewe ukatoa watu wakatumia wakala, isipokuwa utalipwa hata kile kinachoingizwa kwenye kinywa cha mke wako, basi pia unalipwa. Akauliza, kwani mie kwa hivi ninavyoumwa inawezekana nikanyanyuka hapa nikaenda nikanunua vyakula nikapelekea tu wakala? Akamwambia hutofanya hivyo, lakini nasema kwamba Allah hatokujalia wewe kufanya lolote unalofanya isipokuwa unalipwa. Halafu Mtume akamuombea dua Saadi. Mwisho akasema walakinna albais, lakini hali mbaya na masikitiko makubwa Saadi bin Haula. Asema namsikitikia sana Saadi bin Haula. Kwa nini? An mata bi Makka, ye alihajiri kwenda Madina, uzalendo ulimshinda, ugeni ye ulimshinda, alirudi Maka, kafia Maka. Kwa hiyo ina maana yale malipo ya hijra kakosa, mpaka Mtume yarith lahu, amsikitikia. Hijra mbaya jamani, kibinadamu, kiubinadamu utaona ni kitu kisichofaa hata kidogo, na watu wote watakusema wewe, wale ambao hawajui maana ya hijra, waliokuwa hawajui maana ya dini, waliokuwa hawajui maana ya shirki, watakudharau sana, watakuona huna maana, kwamba wewe una watoto wako. Tuko pamoja eh? Halafu unaona kuna watoto wanahangaika, watu waulizana, wale hawana, baba yao kakimbia, kawaacha watoto wadogo. Nani anakuelewa? Hakuna atakuelewa, atakuwa naye wa ajabu tu. Kwa kunahitaji subra ya hali ya juu. Allah subhanahu wa ta'ala hawa anasema warabatna ala qulubihim, kwanza alizipa nguvu nyoyo zao kuweza kuhimili vishindo vyote hivyo. Kwanza ile kuweza kukaa mbele ya hadhara ya viongozi, wakaweza kukana yale wanaoyafanya. Hii inaonyesha kwamba Allah anasema niliwapa sapota hiyo, lakini pia wakapewa uvumilivu, subra ya kuhajiri, wakaamua kukimbia.
Wakawa wakimbizi mpaka wakaenda wakakaa mapangoni. Shehe, shida kubwa. Na pengine una kwako taka masiku zuri hamuna hata feni, lakini kwako walala kwa raha, unaachana hayo, hujali chochote, we unakwenda sema kitakachonikuta kinikute, madhal mimi nitakuwa nipo katika mardhatullah, kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na madhali mimi kama siku nikikaa huku watu watanipeleka kwenye kufuru na watanitesa kiasi ambacho naweza nikapoteza msimamo wangu. Allah aliwapa uvumilivu. Wakawaina qulubahum, tulizipa nguvu nyoyo zao, bil imani, kwenye imani, wathibata alaiha, na kuthibiti kwenye imani zao. Lakini wasabri ala hijra, na kuvumilia kuhajir. Mimi sisemi kuhajir, nasema kukimbia, ukimbizi, al-autan, kukimbia nchi zao. Hivi wewe unaweza ukahama hapa kwenu kama ndo wakaapa Makondeko, uhame tu tupo eh? Uache na kila chako eti kwa sababu nini? Si ndio unakuta balaa kila siku, watu wanasema, watu wanashindwa kuisema kweli, hata kama kuna haki hii hapa. Kwa nini ashindwa? Kwa sababu hawezi kuhajiri, kukimbia hawezi, hawezi kuachana na mama, siku zote hataka akumbatie. Tuko pamoja? Tena hata ikibidi kwamba huku kuna Allah, basi yeye hayuko tayari kuwa na Allah. Hawezi kuachana na biashara zake, hawezi kuachana na mambo yake. Ndio maana watu panafanywa maovu, watu hawayasemi, kwa sababu mtu anajua kwamba haya nkiyasema itanipelekea kufanyeje? Kuhajiri. Manake wazee watakuja juu, hawatakuacha. Kuna mambo, kuna sekta ukigusa, hauna usalama, hauna usalama, yatakukuta tu. Sasa wewe utakapogusa zile sehemu nyeti zile, yakakukuta yatakayokukuta, ambayo yanayokukuta ni hayo, mwisho wake itakuwa ni ukimbizi tu, kukimbia, kwa sababu jamaa watakutafuta wakufanyie lolote, hata kupoteza maisha yako. Hakuna mtume hata mmoja ambaye hayakumfika hayo, kwa sababu lazima waligusa katika sehemu zao zile ambazo makafiri ni nyeti kabisa. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam walitaka kumuua, walipanga mbinu nyingi. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yukhrijuka au yaktuluka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Walipoona mbona huyu anatugongea mambo yetu, kasema usitutanie wewe, kuna mambo kigonga bwana, hawana excuse jamaa, hata siku moja. We tayari tu anasema swali, we tayari kushavua nguo ukubali kwamba sawa yanavyokuja na koga. Kikao kimekaliwa, bunge limekaliwa, huyu jamaa vikoje, na jamaa akahudhuria mwenyewe Ibilisi laanatullahi alayhi. Raia kwanza liyuthbituka, bwana tumfungeni gerezani, tumtie milele huyu afie gerezani. Akamwambia Ibilisi, akasema hapana, nyie hamjatoa rai bado, nyi hamumuoni huyu. Wajua rai aliikataa kwa vipi? Kwa sababu ya fiti ya twao hao vijana. Aliwaambia jamani, nyie mnaona hii ndio rai nzuri, ati mkamfunga gerezani akae humo afie humo, hatokufa humo. Nyisi mnamuona huyu aliyemwamini mvijana huyu, vijana ndio walomfuata wamemkubali. Tena vijana wamemkubali kweli kweli, jinsi walivyomkubali wako tayari wao wafe, lakini huyu awe hai. Wakija wakijua mmemtia gereza gani, hilo gereza litatiwa moto na nyie wenyewe mtaripuliwa na vijana. Kwa sababu gani? Innahum fitiyatu, fitia jamani. Walipoambiwa ile rai kwamba sio kwa, wakafafanuliwa na Ibilisi wakaona, lakini kweli, kwa sababu kweli huyu jamaa kakubaliwa na vijana, na hao vijana wake walivyokusha kumkubali, huna la kuambia. Yani wapenda kufa kuliko kuishi, wala hawasikii la muazini wala mteka maji. Wakiamua kwamba wameona mtu wao kwamba kuna shida, hawana excuse yao. Hamtaishi nyinyi gerezani humo, watakuja mtoa kwa hali yoyote. Mwaweza nyie vijana, mwaweza?
Wakaona kweli hicho jambo kweli kwamba lilo linafanyika kweli. Sasa tufanyeje? Yukhrijuka, tumfukuzeni, tumkatae, tumwambie si raia bwana, tumtolee mbali huko, si tutapumzika na mashaka yake. Mzee kanyanyua kinywa, ambia hapana, na hiyo bado si rai jamani, hiyo si rai. Huyu mkimfukuza, si mnamuona ulimi wake ulivyokuwa mzuri, akiongea kila mmoja amkubali. Mtakapomfukuza huko atakakokwenda atazungumza maneno huyu, na maneno yake ukisikiliza we lazima utakubali. Watamkubali huku, ataaminiwa na kundi kubwa, alafu wataandamana huku huku. Na ndicho kilichofanyika alipokwenda Madina, kwani kitu si ndio kaaminiwa na kundi kubwa, alafu akaja kufanya fathu Maka, akaja kufanya mapinduzi. Ibilisi aliiona akaambia sio rai. Wanaogopa nani jamani? Vijana. Tufanyeje? Basi tumuue. Asema hiyo sasa, hiyo ndio rai. Jamaa kaafiki. Kwa ikawa ni mauaji yafanyike. Sababu nini wajua? Kagusa sehemu nyeti ambazo wakubwa sehemu zile kwao hawataki uguse. Mwisho wake ikawaje? Ni ukimbizi tu. Kwa hiyo na wewe na mimi ukiwa na tabia kugusa sehemu za watu, mawili, wewe utapotea au utakuwepo lakini utakuwa ni mkimbizi. Sasa haya watu hawayataki kwa sababu ya umma. Na wewe ukitokea umefanya hivyo, basi wale Waislamu wenzio wale ambao maskini, mimi sijui niseme lugha gani niseme, ambao maskini mimi niseme hawatambui, sijui, wala sio sahihi kusema hawatambui, wanatambua tu, lakini niseme kwamba labda ndio wamekosa ile ithbati nzuri, basi watakulaumu wewe, watakulaumu, kayatafuta kusudi tupo Kayatafuta kusudi, wacha yamkute, kwa sababu wengine hawayatafuti. Hijra inauma, usije ukaomba kuna siku moja ukahajiri, sio kwenda kutembea. Kwa hajiri kwa kutembea haiumi, raha tu, sio kutembea unarudi bwana. Lakini hijra shida shida. Kwa hiyo anasema waqawaina qulubahum bil imani wathibat alayhi wasabri ala hijra, na kuvumilia kuhama al-awtan fihi, kuhama nchi yao ndani yake. Hina qamu, pale waliposimama katika msimamo wao sahihi, mu'linina, wakatangaza waziwazi, bayin, waziwazi. Wapi wametangaza? Baina yadai almaliki, wametangaza mbele ya mfalme wao ambaye ni kafiri. Tulimtaja kule nyuma, anaitwa nani? Dikianusi. Walipotangaza imani yao mbele ya mfalme kafiri, imanuhum, walipotangaza imani zao billahi, za kuamini Allah wahdahu, kumwamini Allah pekee. Faqalu lahu, wakamwambia waziwazi, rabbuna, mola wetu wa kumuabudia na kumuomba, alladhi amanna bihi, ambaye tumemuamini sisi, wa abadnahu, na tukamuabudu, huwa rabbu samawati, ni yule mola aliyeumba mbingu, wal ardhi, na ardhi. Kwa hiyo hicho mnachotaka nyinyi tufanye sisi, lan naabuda, hatutaabudia masiwahu, chochote kisichokuwa yeye, minal alihati, miongoni mwa hao waungu wenu mnaoabudu, almazuma, ambao munadai kadhba, kwa uongo tu kwamba waungu si uongo, si waungu, ni uongo mtupu, hatuabudii hao. Lakad qulna in abadna ghayrahu, na itakuwa tumesema kama tutaabudia mwingine, tutakuwa tumesema qaulan jaira, maneno ya jeuri, baidan anil haqi, yaliyokuwa mbali na haki kabisa. Wakawaina qulubahum bil imani, tukazitia nguvu nyoyo zao katika imani, wathabat alaihi, na kuthibiti kwenye imani, Wasabri ala hijar, na kuvumilia kuhama al-autana fi nchi zao. Hina qamu mu'linina, pale waliposimama kutangaza baina yadai maliki, mbele ya mfalme alkafir ambaye kafiri Dikianus. Wakatangaza nini mbele ya mfalme huyo? Walitangaza imanahum, imani zao, billahi, za kumwamini Allah wahdahu, kwamba sisi tuamwamini pekee. Fakalu, wakasema lau kumwambia mfalme, rabbuna, mola wetu, alladhi, ambaye amanna bihi, tuliyemwamini sisi, wa abadnahu, na tunayemwabudu, huwa rabbu samawati, ni mola aliyeumba mbingu, wa rabbul ardhi, na mola wa ardhi, lan naabuda ma siwahu, hatutaabudia kisichokuwa yeye, min alalihati almaz'uma, miongoni mwa hao waungu wanaodaiwa uungu, kadhiba, kwa uongo. Lakad qulna, na tutakuwa tumesema, in abadna ghairahu, tukiabudia mwingine, qaulan jaira, tutakuwa tumesema maneno ya jeuri sana, baidan anil haki, ambayo yako mbali na haki. Kwa hiyo sisi huko mnakotuita hatuendi. Tuko pamoja eh? Baada ya kusha kusema pale, weshatangaza mbele, baadaye wakaelekeana wenyewe wakasema, jamani, sikilizeni, msitete, yani wanapeana nguvu sasa. Wakasema haulai qaumuna, hawa watu wetu wajinga sana hawa, ittakhadhu min dunihi, wametafuta kinyume cha Allah aliha, wana waungu tele waabudia. Laula yatuna alaihim bisultani bayin, mbona hawaleti dalili ya wazi inaonyesha kwamba hawa ni waungu, waabudia tu. Haya waambiana wenyewe kwa wenyewe sasa. Faman adhlamu, ni nani dhalimu zaidi? Kwa maana hakuna dhalimu zaidi mimman iftara ala Allahi kadhiba, kuliko mwenye kumsingizia Allah uongo. Hakuna dhalimu mkubwa kuliko huyo. Lakini kama tulivyoona katika darasa iliyopita kwamba hawa mabwana baada ya kuadhibiwa yule mfalme, na hii ni nusura yake Allah, tukawanusuru Manake hakukuwa na tabia kwamba uwakatalie na jeuri kama hivi halafu wakupe muda, wanakufanyia tu kitu hapo hapo, hawakuachii. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kama alipofua akili zao, wakaamua bwana, hawa vijana takuwacheni mufikirie zaidi mpaka kesho. Kumbe ndo wanatoa mwanya wa kupata kukimbia wao. Maana asingetoa mwanya, ina maana ingekuwa shida, si ndio? Ingesha kuhukumiwa tu. Lakini yote haya ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu walimuelekea, walipoelekea pangoni walimuomba, rabbana atina min ladunka rahmata, tunaomba kwako huruma zako, lakini wahayyi lana min amrina rashada, tuandalie katika jambo letu hili, tuandalie rashada, mapenyo, uongofu, tukala kwenye shida, si Allah tuweze kupenya. Allah kawapa mapenyo kweli. Jifikirieni mpaka kesho. Sawa, tunakwenda kufikiri sisi, kumbe wanakwenda kufikiri kukimbia. Kufanya nini? Hijra. Wewe ushawahi kufanya hijra? Haulai qaumuna, hawa watu wetu hawa, ittakhadhu min dunihi, wamefanya kinyume cha Allah alihatan, wanawaabudiwa wengine, wanaabudia. Lakini la kushangaza, laula yaatuna, mbona hawatupi alaihim, juu ya waungu wao, bisultani mbayini, hawatupi hoja ya wazi inayoonyesha kwamba wale wanaoabudu ni waungu kweli. Mbona hawatoi hoja, waabudia tu. Faman adhlamu, hakuna dhalimu mkubwa zaidi mimman iftara, kuliko mwenye kumsingizia ala Allahi kadhiba, kumsingizia Allah uongo. Thumma altafata ba'dhum ila ba'dhi, kisha wakaelekeana wao kwa wao, qailina, wakiambiana, haulai qaumuna, watu wetu hawa, ittakhadhu min dunillah, wamefanya kinyume cha Allah maabudati, wanaviabudiwa vingi, yaabuduna, hawana viabudu. Wahum, na wao, la yamlikuna ala ibadatihim, hawamiliki kwenye ibada zao hizo burhana, hawamiliki hoja wadhiha, iliyo wazi, hawana. Fala ahadun adlam, kwa hiyo hakuna yoyote mdhalimu zaidi mimman ikhtalaqa, kuliko mwenye kutengeneza, ala Allahi, kumuundia Allah, kadhiba, uongo, binisbati shariki ilaihi, kwa kule kumnasibishia na washirika kwake. Hakuna dhalimu kumpita huyo. Thumma iltafata ba'dhum ila ba'dhi, kisha wakaelekeana wao kwa wao, qailina, wakiambiana, haulai qaumuna, hawa watu wetu, ittakhadhu min dunillah, wamefanya kinyume cha Allah, maabudatin, wanaviabudiwa vingi, yaabuduna, wanaviabudu, wa hum la yamlikuna ala ibadatihim, na wao hawamiliki katika ibada zao hizo, burhanan wadhihi, hawana burhani, hoja wadhiha zilizo wazi. Fala ahadun adlam, kwa maana hiyo hakuna yote ambaye ni dhalim zaidi, mimman ikhtalaka, kuliko mwenye kutengeneza, mwenye kuunda, mwenye ikhtalaka, sila ikhtalaka toka na khalaka, kuumba, au sio? Kwa hiyo ni kuumba, kama wanaumba kitu, wanaumba uongo, kuliko wenye kutengeneza kumtengenezea Allah ala Allahi kadhiba, uongo, binisbati shariki ilaihi, kwa kule kumnasibishia na washirika kwake. Huu ni uongo na hakuna dhalimu kumpita huyo. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza, addai ila Allahi alaihi, yule mwenye kulingania watu kuwa Allah, alaihi, kinachomuwajibikia yeye atablighu, ni kufikisha. Wewe ukiwa ni mlinganiaji ujue kwamba kilichokuwajibu kwako ni tablighi, ni kufikisha ujumbe, ndio wajibu wako. Wasai, na kuhafanya harakati, bighayatin, kwa upeo mkubwa, ma yumkinuhu, ambao unawezekana kwake, ndio wajibu wako kufikisha ujumbe tayari, eh? Halafu katika ufikishaji wako, yani kutumia ukafanya juhudi kwa mujibu wa vile unavyoweza. Ukishafanya kufikisha ujumbe kwa mujibu wa uwezo wako, we kushatimiza wajibu. Tena watu hawakutaka, wametaka, wala si kazi yako. Maa tawakkul, lakini unayafanya hayo lazima uwe na tawakkul, umtegemee ala Allahi, mwenye Allah, fi dhalika, katika sababu lazima yatakufika ya kukufika. Sasa wewe unatakiwa umkamate Allah, umtegemezee kila kitu, ili yatakapokufika Allah akupe usalama kama alivyowapa salama hawa. Tunafahamiana? Umtegemee kweli. Fa inihtadau, wewe ukishatimiza wajibu wako wa kufikisha na kufanya harakati kwa mujibu wa vile unavyowezekana kwako, pamoja na kumtegemea Allah, basi fa in hitadau, wakiwa wameongoka, fabiha, ni vizuri tu, wa naimati, na itakuwa neema hiyo. Wa ila hawajaongoka, ndo wamezidi kufanya mafyongo, pengine ndo ukawa umewatia pilipili, kama vile umepiga pilipili wakawa sasa waja mwilini, fala yahzun, we hiyo isikuhuzunishe, wala yasaf, wala usisikitike kwamba nahangaika vyote hawakubali. Akukubali si kazi yako, we timiza la kwako. Tuko pamoja? Pili, fil ilmi bimiqdari labthi, katika kule kupata elimu kujua, fil ilmi, katika kujua, bimiqdari, kiwango, labthi ashabil kafi, walichokaa wale watu wa pangoni, kujua kiwango cha walichokaa, kwamba amekaa siku ngapi. Katika hili dhabtu lilhisabi, unapoweza kujua maana yake unaonekana ni kudhibiti hesabu, ni kudhibiti nini? Hesabu. Wa maarifatin likamali qudratillah, na pia kufanya hivyo unapata kujua ukamilifu wa kudra ya Allah Taala mtukufu, wa hikmatihi, na hikma yake, wa rahmatihi, na huruma zake. Kama walivyoomba kuhurumiwa, Allah kawahurumia kwa kwenda kuwaeka pale. Tena wallahi subhanahu wa ta'ala alichokifanya, yani huwezi ukakubali kabisa, si kwamba ndo amejificha kweli vo ilo pango, yani ni pango huku liko wazi na kule liko wazi, juu walikitoka basi pia laingia. Ujue kwamba ilo pango liko wazi, na ndio maana likaitwa Kahfi. Tulisema darasa lililopita kwamba Kahfi, asili ya neno Kahfi kilugha ni pango ambalo lina wasaa mkubwa. Ama ukiambiwa alghar, ghara ni pango kawaida na kwa dogo dogo.
Kwa hiyo wamekaa pale, yani kama we ukipita basi unawaona, lakini waliokuwa wakipita wakiwaona wala hawakuwashughulikia. We ukipita utaona watu wamekaa mle wampumzika tu. Sasa utapata wasiwasi gani? Tena tutaona huko mbele Allah anasema watahasabu aikadha, we ukiwaona utasema wako macho, maana walilazwa lakini macho yako wazi. Sio kwamba wamelala wakafumba macho wakatoka denda alafu wakoroma. Hawakulala hivyo, walilala hali ya kuwa macho yako wazi. Tena baada ya kulala hali ya kuwa wako wazi macho yao, Allah aliwavalisha na hiba ya kuogopeka. We ukifika unawaona vijana wamekaa pale halafu wanambwa. Tupo eh? We kwanza utakaa uchunguze, si utasema ndio wale jamaa wa mapanga au sio? Baya ubaya. Ndio maana Allah anasema watahsabuhum aikadha, wewe utawadhania wako macho, kumbe wahum rukud, wamelala. Allah anasema lau tala'ta alaihim, kwanza anasema hum rukud wakalbuhum basitu, na mbwa wao basitu dhirai bil wasil, amekunjua dhiraa zake kakaa pale kwenye mlango pale bil wasil. Si ndio anavyolala mbwa, analala hivyo, lakini yuko macho kakaa hivyo. Alafu Allah wote kawapa nini? Hiba ya kutisha. Allah anathibitisha anakuambia law ittala'ta alaihim, eh bwana, kama unawaona la wallaita min firar, shay utatoka mbio, wala mulita minhum ru'ba, na utaondoka mbio na hofu nyingi kweli kweli. Kwa hiyo ukipita kama bahatika kuona unasema ah, wale jamaa wamepumzika tu, wanakutizama kwa sababu sasa wewe ukiendelea sema ni watazama sana, unahisi ah, hawa wanaweza wewe kijana njoo hapa. Mbona unatazama hivyo au sio? Alafu na mlinzi yuko mlangoni naye kakaa macho yuko hivi. Wanamuita kitmiri wengine eh? Shehe, ungewakuta unakimbia mbio. Hii ndiyo Allah anaonesha dharau ya Allah kwa wale majeuri. Nisema kwamba Allah kwa wale wanaojifanya majeuri, Allah ana dharau ya hali ya juu. Ndio kama si wajeuri basi Allah kawaeka pale kwa dharau kubwa tu ile kwamba wewe unakwenda pale tena, Allah amekwenda, tumeona kwamba wamekwenda wakawaona wenyewe, walikwenda waliwaona. Sasa wale pale wachukueni, wanashindwa. Hiyo si dharau hiyo? Wewe si una jeshi kubwa na makomando umekwenda nao, wale pale mnawaona, kachukueni. Wameshindwa. Mwisho wake bwana, wazibieni, wafie umo umo, wafie wapi? Kwani umewaumba wewe mpaka wafie umo? Aliyewaumba mwenyewe yupo, na yeye kawaandalia ile wahailana mina, kawaandalia ile rashada. Hii yote kwamba unatakiwa uone Muislamu kwamba utakapokuwa wewe umekamatana na haki, shekhe, usiogope kitu kubwa. Masharti ni haya: shikamana na haki, lakini pia uwe na uvumilivu, lakini umtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakunusuru. Anajua jinsi ya kuandaa mbinu ya wewe kunusurika, hata kama watu watakutafuta, watataka wakudhuru. Mtume keshamfundisha sahaba Muadhi kama sikosei, au Hudhaifa. Muadhi aliambia Muadhi, sikiliza, aliambia Muadhi, ihfadhillaha yahfadhuka, si ndio? Muhifadhi Allah, Allah atakahifadhiwa na wewe. Manake hifadhi sheria za Allah. Basi unapohifadhi sheria zake, mwenye sheria zake yahfadhuka, takuhifadhi. Ihfadhillah tajidu tujahaka, hifadhi sheria za Allah, maamrisho ya Allah ya hifadhi. Utakapohifadhi tajiduhu tujahaka, utamkuta mbele yako mwenye sheria. Mbele yako sio kwamba manake atakuwa mbele kukusimamia. Akasema idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada muombe yeye, ukitaka kinga muombe yeye. Mwisho akamaliza akamwambia, wa'lam, tambua, wa inijtama'at al-insu wal jinnu ala an yanfa'uka bi shay'in, hata wakusanyike binadamu na majini watake kukunufaisha wewe, la yanfa'uka illa bi shay'in kad katabahu Allahu laka, Hawawezi kukunufaisha ila kwa kitu ambacho Allah alishakiandika kwako. Wa in ijtama'at ala an yadhurruka bi shay'in, na wakakusanyika wakataka kukudhuru kwa lolote lile, lan yadhurruka, Mtume anambia hawezi kukudhuru illa bi shay'in kad katabahu Allahu laka, isipokuwa kwa kitu ambacho Allah alishakiandika kikufike. Kwa hiyo wewe unatakiwa umtegemee Allah, lakini ujitahidi iwe kule njia upitazo ni za sahihi. Tahadhari na kuchemka, wanasema vijana kuchepuka. Ukichepuka inkula kwako. Ndio hata wale masahaba Uhud kule walipochepuka, yani walipoasi amri wakateleza ikala kwao. Lakini kama hawakufanya vile, je, wale wasingeondoka hata na kijeraha pale. Walikuwa wanawachapa vizuri sana, waliwapa somo zuri kweli kweli kuwachapua. Kwa hiyo jitahidi usije ukenda kombo, mtegemee Allah, mwambie Allah, mimi nakuachia wewe, wewe fuata njia za sahihi uone. Fil ayati, katika aya hizi dalilun, zinatuonyeshia dalili au zinatufahamisha au kuna ufahamisho sarihu ulio wazi kabisa, ala alfirari bidini, kwamba hii aya zinaonyesha kwamba ni dalili ya kukimbia katika dini, yani kukimbia kwa ajili ya nini? Mwingine anakuambia sio nifanye bari, anasema mbona ukakimbia? Basi kaka, ibada ile unatakiwa ugonge sehemu. Ukiona kidogo upepo wavuma vibaya, tupo Ana shirki hajamtegemea takau. Wewe tawakul ndio hiyo. Waswahili wanasema Yasini kinga, lakini ambio wende. Sio kapiga bana, Aisha soma kinga Yasini, Aisha soma 41 hapa, au sio? Weye mbio nenda, ndio kutawakale huko. Sayyidina Umar radhiallahu anhu, kuna kipindi katika ukhalifa wake kuliingia maradhi ya kuambukiza katika jimbo moja hivi. Kwa hiyo akapewa taarifa watu wanakufa sana, akataka kufunga safari ya kwenda kule. Masahaba wengine wakamwambia Amiri, sikiliza kwanza, huko ndio kuna maradhi kama hayo, usiende. Akasema mimi nataka niende kwa sababu mimi ndio kiongozi na huko watu wanakufa. Ikabidi kukawa na shura kubwa kwanza, akawaita akakaa shura na muhajirina peke yao, wana maamuzi gani? Wakamwambia sikiliza, we unatakiwa uende, Allah yupo, tawakkal ala Allah. Tuko pamoja eh? Akaambia haya, tokeni sasa, waje wengine. Kikao cha Ansar. Ansar wakaambia Amir Muminina, usiende, si tunachokiona, usiende. Mara kuna Ansari mmoja nimemsahau jina, alikuwa yuko mbali, katokea. Alipotokea akaambia Amir Muminina, mimi nakumbuka na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kwamba Mtume alisema ikitokezea maradhi yameingia sehemu na nyinyi mkawa mko hapo, msitoke hapo. Lakini yakitokea maradhi kama hayo ikawa wewe haupo hapo, hutakiwi kuenda, usiingie. Kwa hiyo kishapata fatwa eh? Sasa wale waliomwambia uende, wakaambia sasa unakimbia kudura ya Allah. Akaambia ndio, nakimbia kudura ya Allah kwenda kwenye kudura ya Allah vile. Ndio hiyo eh? Tamwambia mtu wewe sasa unafiki, asi unafiki. We ni ile ile kwamba anakimbia kudura ya Allah anakwenda kwenye kudura ya nini? Allah. Kwa hiyo wengine sema mbona akimbia basi, mbona akafanya hiyo? Sasa ndio aibu hiyo. Hakuna mtume ambaye hakuhama hakukimbia jamani. Hata mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam ndio tushaona haya kunyuma kiliponuka kweli kweli vipi? Yayu tupo. Akaenda akajibanza kwenye pango ambalo maskini ile pango halikuwa kama la ashabul kafi hao. Tupo eh? Haikuwa nini? Halikuwa kafi eh? Yeye kwake lilikuwa ghar. Ndio maana Allah akasema ila tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini wa idh huma fil ghari, sio fil kahfi.
Kwa walikuwa kwenye kighari kiduchuduchu hivi. Kwa kama unapata kulala hupati, kuegemea egemea. Haya, kakimbia Musa vipi alayhi salam, mbio nyingi mpaka Madiana, mpaka alikuwa akiulizia ulizia kuona kwamba akushatulia tulia, ndio karudi. Ndivyo ilivyo. Nabii Ibrahim alayhi salam wa Iraki yule kakimbia. Kwa hiyo fil ayati, katika aya hizi dalilun, zinaonyesha dalili sarihu, iko wazi dalili yake, ala alfirari bidini, juu ya kukimbia kwa ajili ya dini, wa hijratul ahli, na kuwakimbia mpaka ahali, walbanina, utaeleweka vipi leo na banini watoto, walqarabati, jamaa wa karibu, wal asdiqa, marafiki, wal autan, nchi yenyewe waiacha, wal amwal, waacha na mali zako. Hii dalili. Kwa nini ukimbie? Khaufa alfitna, kwa kuogopa nini jamani? Fitna. Fitna ni nini? Fitna ni mateso. Fitna ni nini? Ni mateso, ndio fitna. Kwamba unajua mimi nikikaa hapa jamaa watanikamata. Wakishakukamata watakupa biriani, eh? Watakutesa. Hasa mateso jamani yana mtihani. Si wengi wanaochezea mateso wakaweza kuvumilia. Hata ukijiona mimi nina uvumilivu, ni kwa sababu hujafanyaje? Hujateswa. Ndio maana Uislamu ukaweka ibada gani ya kukimbia nini? Mateso. Unaweza ukamkufuru jamani, sehemu wewe una imani kumpita Ammar bin Yasir, lakini mateso yalimfanyaje? Yalimpelekea kufanya kile watakacho. Sasa kwa kuogopa kwamba wasijenitia adhabu wakanitesa hawa mpaka wakanifitini na dini yao, kafika pahala ukasema mie kuanzia leo basi, ukaga kwa yule bwana Dula yule, Si mnakuwa bwana Dula yule, ulikuwa kuna ujumbe wa Radio Imani yule, ndio bwana Dula sijui na hivi na hivi, mnakumbuka huyo? Akapigwa pigwa mawaidha, alafu akasema mimi bwana ipombe ikiisha sasa hivi mimi basi. Na wewe utakuja sema hivyo bwana, mimi basi. Ukirudi hata kuswali huende msikitini. Na wapo watu kama hao ambao pengine waliteswa kidogo tu, basi alipokuja kutoka pale huna la kumwambia, huna la kumwambia, hasogei, hagusi. Kwa sababu ya nini? Fitna, mateso, mateso ya umma. Na kuna watu wansomea kutesa tu, sio kama mimi na wewe. Kuna watu wamesomea, wengine wana degree, wengine wana master, wengine wana PhD, wengine maprofesa. Kwa sababu gani wanasomea nini? Kutesa. We ukiteswa na huyu akwambia kama hujafanya watakalo, kwambia bwana mpeleke kwa fulani, utafanya tu. Bwana, kuna watu bwana wanasomea kutesa. La msingi vijana wanasema na sekondari, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, umtegemee Allah. Ukiona hali ya hewa kidogo, mwambie rabbana, ile alisema Ashabul Kahfi, wanasemaje? Rabbana atina min ladunka rahma, Mola wangu, Mola wangu, atina min ladunka rahma, tupe huruma zako, tuhurumie, maana jamaa tena ukishatupa huruma tuhurumie, wahayyi ilana, na utuandalie hasa min amrina rashada. Hapa ndo umefanya ile tawakkul, sio ukasema kaa tu wewe. Mtihani jamaa, mtihani sana. Kwa hiyo ni dalili hiyo Ya kukimbia jamani. Halafu haya pia zinatosha dharurata alihtimami bitarbiyati alshabab. Aya pia zinatuosha dharura, ulazima alihtimami, kushughulikia bitarbiyati shababi, kulea vijana. Nisema mwanzoni kwa mtu anashughulikie sana kuwalea nani? Vijana. Si maana yake kwamba na wazee watupwe nje. Kuna wazee washinda vijana, tuko pamoja eh? Lakini hii inatajwa ala sabili al-aghlabia, kwa njia ya kuonyesha aghlabu kwamba vijana wana mchango mzuri sana katika dini kuliko nani? Wazee. Lakini wapo wazee ambao na wao wana misimamo mizuri sana ambao nao piga ua garagaza. Kwa hiyo aya zinaonyesha dharuratul ihtimami bitarbiyati shabab, dharura yani ulazima wa ihtimami, kushughulikia tarbia, malezi ashabab, kuwalea vijana katika dini. Kwa nini? Liannahum, kwa sababu vijana azka quluba, yani wana nyoyo safi kweli kweli, wakufea sana. Azka quluba, wana nyoyo safi sana. Wa anka afida, na wana vifua vilivyokuwa safi. Hata kama jana mlitiana ngumi, basi mkikutana unakuta anapea kwambia hapo watu, si ndio? Lakini mzee uje umkere wewe, waweza tafuta wazee wa dunia nzima waenda sema naye, yule amenifanyia vile mie, yani kubadilika kwake shida. Lakini vijana wa anqa afida, wana vifua safi, wa aktharu hamasa. Na hii hasa ndio lengo la kuwalea vijana. Vijana pia wana hamasa nyingi zaidi. Ukishamuhamasisha jambo, ndio ile pale wale Waswahili wakasema ni sawa na nani, wenda azimu. Wa aktharu hamasa, na wana hamasa kubwa sana. Wa alaihim, na kwa sababu yao wao, takumu nahdhatul umami, ndio utasimama nahdha, si tuseme nisemeje, nahdha, ule ukuaji, usimamaji wal umam, umma utasimama kwa kupitia nani? Vijana. Dharuratul ihtimami bitarbiyati, ulazima wa kushughulikia malezi ashababi, ya kuwalea vijana. Liannahum azka quluba, kwa sababu wao wana nyoyo safi zaidi. Wa anka afida, na wana vifua safi. Wa aktharu hamasa, na wana hamasa kubwa sana katika dini wakishakuelewa. Wa alaihim takumu, na kupitia wao ndio itasimama nahdhatul umami, ule maendeleo wa ule umma. Inshallah tuwekeni hapo, kama kuna swali tuulize. Amna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.